الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإنه قد فاز المتقون. عباد الله، nakuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika mambo yalivyo wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala almuttaqun, wale ambao watayajalia maisha yao katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kathirun minan nasi alyawm, watu wengi leo hii katika jamii hii tulionayo, ibadallah, yualliquna as-salasila fi a'naqihim, wanavaa cheni katika mashingo yao, wayalbasuna al-asawira fi aidihim, sambamba na hilo wanavaa mabangili katika mikono yao. Ibadallah, hadhihi at-ta'aliq, huku kuvaa cheni kwa vijana wengi wa kileo, wa hadhihi al-asawir, na huku kuvaa mabangili katika mikono kwa vijana wengi wa kileo, in kanat lizinatin, ikiwa wanafanya hivi kwa sababu ya mapambo, basi watambue ya kwamba kuvaa cheni mwanaume, kadhalika kuvaa mabangili mkononi, fa innaha binisbati lirrijali muharramatun duna nisa, jambo hilo la wanaume kuvaa cheni katika mashingo yao, kadhalika kuvaa mabangili katika mikono yao, jambo hili ni jambo la haramu katika sharia ya Uislamu. Muharramatun ala rijali duna nisa, ni jambo la haramu kwa wanaume pasi na wanawake, kwa sababu wanawake katika tabia yao wao ni kujipamba na kujiremba, na wao wameruhusiwa katika sharia ya Uislamu kujipamba kwa kuvaa vyeni na kujipamba kwa kuvaa bangili. Ama binisbati lirrijali, ama kwa munasaba wa wanaume, hilo ni jambo limekatazwa kabisa na sharia ya Uislamu, ni jambo la haramu. Lima fiha min atashabbuhi bin nisa, kwa yale yaliyomo ndani yake katika kujifananisha na wanawake. Yani mwanaume ambaye atakayevaa cheni katika shingo lake, mwanaume ambaye atakayevaa bangili katika mkono wake, ajue ya kwamba anaingia katika atashabbuhu bin nisa, kujifananisha na wanawake, jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam naha an dhalik, Amelikemea na amelikataza hilo kwa hadithi ya Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma annahu qala la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amewalaani mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam almutashabbihina min arrijali bin nisa, wanaume wanaojifananisha na wanawake, walmutashabbihati min an-nisa'i birrijal, na wanawake wanaojifananisha na wanaume. Hawa wako chini ya laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, nani ambaye anaweza kuvumilia kuwa chini ya laana ya Allah subhanahu wa ta'ala eti kwa sababu anautafuta usasa, eti kwa sababu anatafuta maendeleo, kuonekana kwamba yeye ni mtu wa kisasa, kuonekana kwamba yeye si mtu aliyepitwa na wakati? Bali ikafikia pahala ikaonekana wale ambao hawavai vyeni wala hawavai mabangiri katika mikono yao wanaonekana ni watu ambao wamepitwa na nyakati, ni watu ambao wamepitwa na zama. Na vijana wa kileo wa kisasa, ili aonekane wa kisasa, basi lazima awe katika shingo lake ameweka cheni na awe katika mkono wake amevaa bangili. Wajua ya kwamba hawa wanaofanya hivi wanaingia katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali imekuja katika hadithi nyingine, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ardahu annahu qala la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amemlaani mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam arrajula yalbasu lubsata almar'a, mwanaume ambaye anayevaa mavazi ya wanawake, na katika mavazi ya wanawake ni cheni, na katika mavazi ya wanawake ni bangili. Huyu kaingia katika laana ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemlaani mwanaume ambaye anayevaa mavazi ya mwanamke, walmar'ata allati talbasu lubsata arrijal, na mwanamke ambaye anayevaa mavazi ya wanaume. Kadhalika huyu kaingia katika laana ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, amma in kanat hadhihi alasawir, ama ikiwa haya mabangili ambayo wanavaa hawa watu na hivi vyeni ambavyo wanavyovaa katika vifua vyao, wanazozivaa katika mashingo yao, in kanat min dhahabin au fiddatin, ikiwa zinatokana na dhahabu, madini ya dhahabu, au inatokana na madini ya fedha, jambo ambalo katika jamii yetu imekuwa ni jambo la kawaida, bali wamekuwa vijana wakishindana kwamba mimi nimevaa cheni ya dhahabu, mimi nimevaa cheni ya fedha, madini yaliyokuwa ghali kuliko mengine. Ikiwa wanafanya hivi na wanavaa cheni hizi za dhahabu au wanavaa mabangili ya fedha, wajua ya kwamba wameingia katika ashaddu hurma, katika uharamu uliokuwa mkubwa sana ala rijal, kwa wanaume kufanya hivi, vijana wa kiume kufanya hivi, wameingia katika uharamu mkubwa sana. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule yeyote ambaye atakayekuwa anamuamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaiamini siku ya mwisho, anaamini kwamba ipo siku itakuja kuwa siku ya mwisho, fala yalbasu hariran wala dhahaba, mtu huyo la yalbas harira, asivae hariri, wala dhahaba, na wala asivae dhahabu. Lakini tazama mujtamaa tulionao leo hii, tazama vijana tulionao katika jamii leo hii, namna vile ambavyo wanavyoshindana kuingia katika haramu, makatazo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakataza wazi. Yule ambaye anamwamini Allah subhana na anaiamini siku ya mwisho asivae mavazi ya hariri na wala asivae mavazi ya dhahabu. Lakini leo hii watu wakashindana katika uharamu huo. Bali imekuja hadithi kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemuona mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, nimemuona mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akhadha harira, alichukua hariri, faja'alahu fi yaminihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaijalia ile hariri akaiweka katika mkono wake wa kulia. Wa akhadha dhahaba, na akachukua dhahabu, faja'alahu fi yasarihi, akaiweka ile dhahabu katika mkono wake wa kushoto. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna hadhaini haramun ala dhukuri ummati, hakika hivi vitu viwili hivi ni haramu kwa wanaume wa umati wangu, kuvaa mavazi ya hariri na kuvaa mavazi ya dhahabu, ambayo wengi vijana wa kileo wamekuwa wakivaa macheni ya dhahabu na wakivaa mabangili ya dhahabu. Hayo ameyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akataja ni haram ala dhukuri hadhihi al-umma, juu ya wanaume wa umma huu. Ibadallah, hivi wachukue tahadhari.
Vijana wote ambao wanaoyafanya haya wajua ya kwamba wanaingia katika haramu, wanaingia katika makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bal kathirun min almuslimin, bali wengi katika Waislamu leo hii yalbasuna dhalik, wanayavaa hayo, wanavaa macheni katika mashingo yao na wanavaa mabangili katika mikono yao, taqlidan lilkufar, kwa kuwaiga makafiri. Kumwona msanii fulani wa kikafiri ambaye amevaa mavazi hayo akapendeza, basi na yeye anaingia katika uharamu huo. Au tashabbuhan biman la dina lahum wala khalaq, au kujifananisha na watu ambao hawana dini wala hawana tabia njema, jambo ambalo hadharana alayhi salatu wasalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha vikali sisi kuwaiga makafiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, latattabi'unna sanana man kana qablakum, ninyi mtafuata mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin au dhira'an bidhira', shibri moja kwa shibri nyingine au dhiraa moja kwa dhiraa nyingine, hatta law dakhalu juhura dabbin la dakhaltumuh, hata kama wataingia hao watu katika shimo la mburukenge, na ninyi kadhalika mtaingia humu. Qalu, masahaba wakasema, alyahudu wan nasara ya Rasulullah, hawa waliopita kabla yetu watakuwa ni mayahudi na manasara? Qala faman, Mtume akasema ni wakina nani kama wasiokuwa hao? Ninyi mtawaigiliza mayahudi, mtaigiliza mienendo ya mayahudi, mtaigiliza mienendo ya manasara, kwa ninyi kuwafuata yale ambayo wao wanaona kwao kufanya hivyo ndio utukufu, na ninyi mkaona kufanya hivyo ndio usasa na ndio ujana. Mjue ya kwamba mnaingia katika makatazo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'lumun anna man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na ni jambo linafahamika, yoyote yule ambaye atakayejifananiza na watu fulani, basi hapana shaka naye yuko miongoni mwao, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yule yoyote ambaye atakayejifananiza na watu fulani, basi kwa hakika na yeye yuko miongoni mwao. Yule aliyevaa mabangili au aliyevaa macheni kwa ajili ya kujifananisha na kufar, basi fala ba'sa, fala shak, hapana shaka mtu huyu minhum, yuko miongoni mwa makafiri. Ibadallah, kwa hivyo tuchukue tahadhari na hili jambo ambalo limekuwa sahlun yasir, limekuwa jepesi sana katika jamii. Kumwona kijana kavaa cheni ya dhahabu, kumwona kijana kavaa bangili ya dhahabu, haya mambo yamekuwa ni mepesi sana katika jamii. Tuchukue tahadhari sisi wenyewe, bali tuwatahadharishe wale ambao tunaowaona wamefanya mithili ya haya. Ibadallah, wa ba'dhum yalbasuna dhalik, na baadhi yao wanavaa mabangili na macheni kwa kudai ya kwamba wao wanafanya hivyo lidaf'i almadar, kwa ajili ya kuondosha madhara, kwamba amekwenda kwa mganga fulani au kwa allani, kisha yule akamwambia ukivaa bangili hii au ukivaa cheni hii itakuwa ni sababu ya kuondoka madhara kwako wewe. Yule fulani au allani anayekuchezea hataweza kukuchezea tena kwa sababu ya bangili hii. Na wengineo wakayavaa lijalbi almanafi, kwa ajili ya kuleta manfaa. Ili ufanikiwe wewe lazima uvae cheni hii, ili ufanikiwe wewe lazima uvae bangili hili. Na wengine wanasema tunavaa haya macheni na tunavaa madhahabu liajli shifa, kwa ajili ya kupata ponyo. Watambue ya kwamba hawa wanaofanya hivi, alqaidatu shar'iyya, qaida na kanuni ya kisheria inasema anna kullama lam yathbut naf'uhu, kila kile ambacho hakikuthibiti manfaa yake shar'a, kisheria, kwamba ikiwa utafanya hivi patapatikana manfaa kwa mujibu wa sheria, au adatan, au kwa mujibu wa tamaduni za watu, au tajribatan, au kwa tajriba, la yajuzu istimaluhu fi alilaj, haifai kukitumia kitu hicho katika ponyo, wala tadawi, wala haifai kukitumia kitu hicho katika dawa. Kwa hivyo watambue kwamba haya wanayoyafanya wanakwenda kinyume na sheria ya Uislamu. Na haya wanaoyavaa haya, ikiwa wamepewa na waganga wa kienyeji, tu'tabaru dhalika min at-tamaim, huzingatiwa kufanya hivyo ni katika at-tamaim, ta'liqu at-tamaim, kutundika hirizi, ambako Mtume sallallahu alayhi wasallam hadharana, ametutahadharisha fi ghairi ma hadith, katika isiyokuwa hadithi moja, jambo la at-ta'liqu bit-tamaim, kutundika mahirizi. Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hilo amelikataza. Na ikiwa mtu ataitakidi ya kwamba hicho anachokivaa katika cheni au anachokivaa katika bangili alichopewa na mganga, ikiwa anaitakidi ya kwamba annaha sababun lidaf'i almadar, ya kwamba hiyo bangili ndiyo sababu ya kuzuia madhara, au sababun lijalbi almanafi'i, au ni sababu ya kuleta manfaa, Au annaha wasila, au kufanya hivyo ni njia ya kufikia manufaa hayo au kuondosha madhara hayo, fa innaha takunu min ashirki al-asghar, ajue ya kwamba kufanya hivyo kunakuwa ni katika ushirikina mdogo, ushirikina ambao tanqusu bihi al-iman, inapungua imani kwa ushirikina huo. Yule ambaye atakayefanya hivyo akiitakidi kwamba kuvaa hizo bangili au kuvaa hiyo cheni ni sababu ya kuleta manufaa au ni sababu ya kuleta madhara, ajue ya kwamba hayo anayoyafanya anaingia katika ushirikina mdogo, ushirikina ambao umetahadharishwa sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali yule ambaye ala al-aks anaitakidi ya kwamba annaha tadurru, ya kwamba kuvaa hizo bangili kuna annaha tadurru au tadfa'u al-madar, kunaondosha madhara kwenyewe bidhatihi, yani hilo bangili lake lilovaa mkononi anaitakidi kwamba hili ndilo linalonikinga, sio Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo cheni yake aliyovaa shingoni anaitakidi kwamba hii ndiyo inayonikinga mimi na madhara na ndiyo inayoniletea mimi manufaa kwa dhati yake, huyu anakuwa ameingia katika ushirikina mkubwa, waliyadhu billah. Atakayefanya hivyo atakuwa ameingia moja kwa moja katika ushirikina mkubwa, ushirikina ambao yukhriju min alislam, unaomtoa mtu katika mila ya Uislamu. Angalia haya mambo yalivyokuwa makubwa, kisha itazame jamii tulionayo. Tazama vile ambavyo watu wanachukulia haya mambo sahlun yasir, kuwa ni mambo mepesi. Kwani kuvaa bangili kuna tatizo gani? Kwani kuvaa cheni katika shingo kuna tatizo gani? Jua ya kwamba ima unaingia katika ushirikina mdogo, unaingia katika shirkun asghar, au unaingia katika shirkun akbar, au unaingia katika ushirikina mkubwa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ametaja, man allaqa tamimatan faqad kafara au ashraka, yule yeyote ambaye atakayetundika hirizi, sawa itakuwa hirizi hiyo ni ya bangili au hirizi hiyo itakuwa ni ya chani, au mtu kavaa hirizi katika kwapa lake, au mtu kavaa hirizi katika kiuno chake, basi ajue ya kwamba ameingia katika moja mambo mawili, faqad kafara au ashraka, atakuwa amefanya kufuru mtu huyo, au atakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faya ayuha nnasu ibadallah, man sarrahu an yakuna min aqwa nnas falyatawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala, yule yeyote ambaye kutampendezea yeye kuwa ni miongoni mwa watu wenye nguvu, nguvu katika imani yake, nguvu katika maisha yake, nguvu katika mipango yake, falyatawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala, basi aelekeze mategemezi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, na yule yeyote atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala fi umuri, katika mambo yake, anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba yeye ndiye atakayeleta manfaa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayeondosha madhara, fahuwa hasbuh, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumtosheleza yeye katika hicho ambacho anachomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Watawakkulu alhaqiqi ibadallah, kumtegemea Allah kwa uhakika ni al-akhdhu bil asbabi shar'iyya, ni mtu kufanya sababu za kisheria, wa tarku hadhihi tamaim, na kuyaacha haya mahirizi, kuyachukua haya mahirizi ni kutokuziendea sababu za kisheria, kwa sababu mtu kutegemea katika hirizi ni ushirikina. Kwa hivyo mtu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ni kuacha mahirizi yote. Na hapo utaona al-asafu shadid, rajulun yusalli, mtu anaingia msikitini anasali, na yeye katika mkono wake amevaa bangili. Kayf yusalli, vipi anasali mtu huyu na hali ya kuwa katika mkono wake ana bangili aliyopewa na mganga, na anaamini kwamba hili ndio linaleta manfaa na hili ndio linaleta madhara? Vipi anasali mtu huyu? Kwa hivyo Waislamu wachukue tanbih, wazinduke na hili, si jambo jepesi. Utakapomuona ndugu yako Muislamu ana hili, mueleze ya kwamba wewe tawakuli yako ni ndogo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali haipo. Wewe humtegemei Allah subhanahu wa ta'ala, unategemea hirizi hili.
Hiki hakitakuokoa wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yule yeyote atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yake, basi Allah atamtosheleza. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, yule yeyote ambaye atakayejiegemeza katika kitu fulani, amejiegemeza katika hirizi lake, amejiegemeza katika bangili yake, amejiegemeza katika cheni yake aliyovaa, wukila ilayhi, ataegemezewa huko huko, atakosa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, hataupata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo hirizi lako lilovaa hilo ndio litakalo kunufaisha wewe, na haliwezi kunufaisha wewe. Allah anasema kwenye Qur'ani, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah subhanahu wa ta'ala akimshika mtu kwa madhara, akiamua fulani au alani apate madhara, fala kashifa lahu illa hu, hakuna mwenye kuyaondosha madhara hayo isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwa waganga wote ukazunguke, hakuna ambaye atakayeweza kuyaondosha hayo madhara isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi, na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakutakia wewe khairi, uipate khairi fulani, fala radda lifadlihi, hakuna yoyote mwenye kuweza kurejesha nyuma fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wakusanyike wachawi wa dunia nzima waamue kukufanyia wewe madhara, hawatoweza kukudhuru, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala arada bika alkhair, amekutakia khairi. Akikutakia khairi Allah subhanahu wa ta'ala yahfadhuk, anakuhifadhi kutokana na kila shari. Hivyo Waislamu wachukue tanbih, wachukue uzindushi na haya machache ambayo tumekumbushana katika wakati huu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din. Wa salli allahumma wa sallim wa barak ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
الله أكبر الله أكبر.